Madhabahu inafananishwa na ikulu. Madhabahu inafananishwa na madhabahu inafananishwa, madhabahu inafananishwa na ikulu. Katika nchi kuna ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaposema ikulu ndiyo mahali ambapo rais anakaa hapo, si ndio? Na kwa hali halisia ikulu ndiyo Tanzania, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema ikulu sio jengo tu. Ikulu ni pamoja na yule anayeifanya iwe ikulu. Rais akija Mbeya, ikulu imehamia Mbeya eti. Rais akija Mbeya, ikulu inaenda wapi? Inakuwa Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Jengo linaweza likabaki kule, lakini ikulu halisia inakuwa wapi? Inakuwa Mbeya. Ndio maana akitamka matamko akiwa Mbeya yanahusu Tanzania, si ndio? Yanahusu wapi? Kwa sababu yeye ndiyo Tanzania. Kwa madhabahu inafananishwa na nini? Na wanaposema ikulu, ikulu inalindwa, si ndio? Huwezi ukaingia ikulu kienyeji yenyeji kama vile unaenda kwa balozi. Mpaka ukafika ikulu, basi kuna taratibu ngumu sana eti. Yaani mpaka ukakutana na mhusika wa ikulu rais, upate neema sana. Kuna watu wengi kabla hujafika kwa rais ukutane nao, na wakati mwingine shida yako itaishia wa kwanza kabisa, ataimaliza. Na wale watu wamewekwa pale kwa ajili ya kusikiliza shida za watu, sio kila kashida kadogo tu kamguse rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina jamani. Kwa madhabahu inafananishwa na nini? Na ikulu. Ninaposema inafananishwa na ikulu, nina maana ya kwamba kanisa lolote asili yake ni madhabahu. Kanisa lolote nguvu yake ni madhabahu. Kanisa lolote nguvu yake ni madhabahu. Mtu yeyote, mshirika yeyote, nguvu yake imejikita kwenye madhabahu ya mahali anapoamini au anapoabudu. Majibu yake na matokeo ya majibu yake yako kwenye madhabahu anayoitumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishaelewa kwamba madhabahu ni ya muhimu sana, utakuwa mtu wa muhimu kwenye madhabahu. Na usipoelewa muhimu wa madhabahu, huwezi ukawa muhimu kwenye madhabahu. Huwezi ukaelewa, huwezi ukawa mtu wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na madhabahu yoyote inalindwa na wenye madhabahu. Madhabahu inalindwa na washiriki wa madhabahu. Ndio maana nimesema iko madhabahu ya waganga. Madhabahu ya shetani, watumishi wake ni waganga, na washiriki wa madhabahu ni watu wale wanaoshiriki, wanaoenda kwa waganga. Na ndio maana utaona anayeshiriki kwenye madhabahu za waganga au za mapepo wana taratibu zao. Hakuna madhabahu duniani sio na taratibu. Kila madhabahu ukienda lazima ufuate utaratibu. Ili uweze kupata mahitaji yako kwenye madhabahu yoyote, lazima usiwe nje na mfumo au na utaratibu wa madhabahu. Wanaoenda kwa mganga wanajua taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile ni madhabahu, si ndio? Si ndio mkoani eh? Ile nini? Lazima uende kwa heshima. Lazima uingie kwa heshima, sawa? Na ufuate taratibu. Na ndio maana wanaoshiriki kwa waganga wanajua taratibu zao. Anapoenda anaenda kwa heshima, si ndio? Wakati mwingine anaenda na vitu kabisa. Wakati mwingine anaenda na sadaka kwa madhabahu yao. Ili aweze kukubaliwa na ile miungu lazima awe na kitu. Kile kitu anachotoa, sadaka anayotoa kwenye madhabahu ya waganga, ndiyo sadaka inayomsemea kwa Mungu wa ile madhabahu. Ile sadaka ndiyo inayomsemea yeye kwa Mungu wa ile. Unajua sadaka inasema, sadaka ina kinywa na inaongea. Sadaka inasema, sadaka haipotei, sadaka haifi. Ukishatoa sadaka kwenye madhabahu yoyote inasema, alafu inakungamanisha na ile madhabahu. Ili madhabahu ile tambue wewe ni mshirika wa ile madhabahu ya mganga, ni kwa njia ya sadaka utakayotoa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa ukiona waganga wanaiwakilisha roho ya shetani, na nyuma ya mganga iko roho ya shetani. Tunaelewana? Ndio maana ukienda kwa mganga anaweza akakwambia mpaka nyumba yako iko sehemu gani, si ndio? Si ndio? Anakwambia mpaka vitu vyote, sio vya uongo tu. Anasema vitu kweli, ukifikiria unaona ni vyenyewe, si ndio? Lakini kitu gani kinachomwezesha mganga ajue siri yako? Ni pepo.
Zile roho, Bwana Yesu asifiwe. Ziko roho zinazochukua taarifa kwako, sawa? Zikishachukua taarifa, kabla hujaenda kwa mganga, shetani ni roho, anajua mipango yako kwamba kesho unaenda kwa mganga, na anatuma roho za taarifa, zinachukua taarifa zako, mazingira, kabla hujafika zimempasha habari mganga. Kuna mtu anakuja amevaa hivi, shida yake moja mbili tatu. Kwa unakuta mganga anaanza kutiririka kama jinsi unavyoishi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namba mbili, madhabahu ina nguvu na utisho katika ulimwengu wa roho. Madhabahu ya Mungu ina nguvu na utisho katika ulimwengu wa nini? Ili madhabahu ya Mungu iwe na nguvu na utisho, inategemea sana washirika wa hiyo madhabahu wanaitambua kwa namna gani. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Wanaoweza kusababisha madhabahu iwe na nguvu na utisho ni washirika wa madhabahu, na wanaoweza kusababisha madhabahu izalauliwe na isiwe na nguvu ni washiriki wa nini? Kwa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka uelewe kwamba madhabahu ndiyo kila kitu kwa mtu aliyokoka. Madhabahu ndiyo kila kitu kwa mtu aliyokoka, hata kwa wapagani madhabahu ndiyo kila kitu. Madhabahu za mapepo. Ukishaokoka unaungamanishwa na madhabahu ya Mungu, unalindwa na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Tunaposema madhabahu, tuna maana ya roho ya madhabahu. Huwezi ukawa unatembea na jengo, kuna kwenye madhabahu iko roho ya madhabahu inayowahudumia washiriki wa madhabahu, inayowalinda washiriki wa hiyo madhabahu. Maana yake hata ukiwa sokoni utalindwa na hiyo nguvu ya madhabahu. Hata ukitoka hapo ukaenda Zambia utalindwa na hiyo nguvu ya madhabahu ulikotoka. Inaweza ikakutetea, inaweza ikakupigania na magonjwa na mapepo na mabaya yaliyopangwa dhidi yako. Mengine huwezi ukajua, lakini ile nguvu ya madhabahu inasimama inakutetea. Kwa madhabahu ina nguvu na utisho katika ulimwengu wa roho. Madhabahu ndio kila kitu katika maendeleo ya washiriki wa madhabahu. Ukishakuwa kinyume na madhabahu huwezi kufanikiwa. Hii wapendwa, ni kweli. Ukiwa kinyume na madhabahu kufanikiwa ni kazi. Ili ufanikiwe lazima uchungamanishe na madhabahu, sawa? Uchungamanishe na nini? Na unapochungamanisha na madhabahu kuna vitu Mungu anaachilia kwako. Unapokuwa tofauti na madhabahu, maana yake unajitoa, unabaki pekee. Ndio maana mtu anaweza kaabudu miaka yote alafu asione matokeo, alafu aonekane ni mkame, anaonekana ni mkiwa kabisa. Wakati mwingine lazima urudi kutafakari nyuma yako, sawa, kwamba je, wewe uko vipi na madhabahu? Unaweza ukajikuta ni wewe mwenyewe ulishatoka kwenye mfumo, sawa, alafu ukabaki tupo kanisani, lakini ukweli haujajiungamanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wenzetu wapagani wanajiungamanisha na waganga. Mganga akimwambia mtu yeyote anayeshiriki kwenye madhabahu yake ulete kitu fulani, huwa hawabishaki. Mganga hata akisema ulete 10,000, yule mtu leo leo anaipata tena, anapeleka kwa moyo uliochangamka, yaani anafurahi kabisa, akiamini kwamba anafanikiwa, na ile imani yake inampa kufanikiwa. Tu akienda kwa mganga akisema vua nguo na suruali, kaa kwenye ngozi ya kondoo mchanje chale mgongoni, anavua. Yaani hata kama ana hela anakaa kwenye ngozi ya kondoo, si ngozi ya kenge. Mganga anachukua wembe, tena sio mpya, ule ule aliyechanjia na watu wengine. Ni mwanamke anatoa sketi, anachanja tumbo lote, anachanja chini ya kitovu, anachanja, anamhudumia. Alafu kitoka hapa anasema nimehudumiwa na mganga. Anafurahi. Uongo jamani? Unajua wale wanafanikiwa kwa sababu wanautii. Hata kiambiwa na mganga abebe maji usiku wa manane akaoge njia panda bila nguo, mpagani uko tayari kuchota maji kwenye dishi, anaangalia huku na huku kulia, unashangaa barabarani. Sasa bahati mbaya mtu akipita akimkuta, wengine anasema tumemkuta mchawi anaoga. Sio mchawi, ni mtu tu alipewa masharti na mganga akaenda kuoga, kumbe kuna mtu anakatisha pale. Lakini njoo kwa warokole, Hakuna watu wazembe kama watu waliookoka. Mimi nikwambie, na ndio maana hatufanikiwi. Watu waliookoka, kila mtu ni mganga. Unapoenda kwa mganga, lazima ukubaliane na masharti ya mganga. Kwani wangu, ili ufanikiwe ukubali masharti ya nini? Akisema unavua nguo mlangoni, unavua nguo. Akisema toa 1,000 pale unapoingia, unatoa shilingi ngapi? Njoo kwa watu waliookoka, ujipime kwa watu walio. Kama kuna watu ambao hawana nidhamu kwa Mungu wao, ni watu waliookoka. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliookoka mara nyingi anakwambia hata sadaka anasema kama sina. Hivi unaenda kwa mganga unasema kama sina. Hivi mganga anakwambiaje? Kama sina, anakupa dawa hakupi. Anasema nenda, umekuja kunipima. Kwanza waganga anasema toa hela ili miungu yangu iseme. Uongo. Unajua waganga wanautishwa eh? Hata kama wa uongo wanatengeneza mazingira fulani ya kukuaminisha wewe. Ili ukifika pale ujue hapa ni pa uongo. Hata maua wanaopandaga waganga kwenye nyumba zao yanatishaga. Hawapandagi tu maua kama utu. Kuna takuta nzito. Miti wanapanda ya ajabu ajabu tu. Ukiona tu miti pale hujaiona ya hapa kweli ni kwa mganga. Na unakuta amechukua kabuyu, kamefanya hivi, amefalisha na ushanga, tafikiri mna mtu ndani. Anaweka tu vikorokoro twingi, akitoka hapo akishika na alimkia lile sijui la farasi la nini na alikofia fulani, nakubali mwenyewe. Kwa akisema vua suruali hakuna kubisha. So umetengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasema wanaoshiriki kwenye hizo madhabahu asilimia kubwa ni waaminifu. Amen. Wanaoshiriki kwenye madhabahu za waganga, hata mganga akimwambia utoe mtoto wako sadaka wa kwanza, yuko tayari akaue mtoto wake, si ndio? Kwani wao si wanaua kwa waganga? Hata mtu akisema muua baba, uwe baba, mtu yuko tayari uwe baba yake eti. Lakini ukija kwa walokole waliokoka, tunaosema tumeokolewa kwa neema, sisi ni wabishi watumishi wa Mungu. Yaani kinachotuua ni ubishi, sawa? Masanga kamtu kameokoka mbishi kweli kweli, unaanza kujiuliza hivi kwamba huyu ameokoka au bado? Lakini ukirudi nyuma unashangaa alishaombewa sala ya toba, alibatizwa tena na kifuku maji yalikuwa yamejaa. Nafikiri labda walipombatiza maji yalikuwa machache upande fulani haikupita ya maji kulibaki kukavu, kulibaki na upagani. So Biblia inasema kubatizwa ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na nani? Sasa kuta mtu amekufa peke yake kumbe, halafu amefufuka peke yake, hajafa na Kristo wala hajafufuka na nani? Sasa huyu mtu anakuwa msumbufu. Bwana Yesu asifiwe sana.